Akukumbuke. Kila mara mimi ninaposoma mahali hapo huwa na tafakari ndani ya neno kukumbukwa. Kukumbukwa inamaanisha ulikuwa na maagano na mtu na akasahau. Si kwamba amechelewa kukutimizia vile aliahidi, lakini ni kusahau amesahau. Mungu akukumbuke siku ya leo. Kuna kipindi uko ndani, kipindi kigumu. Kuna hali uko ndani, hali ngumu. Nimekuja na neno na Mungu akukumbuke. Alimkumbuka Nuhu, atakukumbuka na wewe. Alimkumbuka Nuhu, atakukumbuka na wewe. Ili ya himizo aliongea habari ya dhambi na akasema watu wamemsahau Mungu, wakaingia hata kwa Facebook zaidi ya kumjua Mungu, wakakosa hata sadaka, lakini wakawa na bundles. Na Mungu asifiwe sana. Kwa lugha nyingine ni kama alikuwa anaongea kuhusu dhambi. Dunia tunayoishi, wakati mwingine usiku ukiona mvua haijanyesha ni kwa sababu dhambi imekuwa nyingi. Wanadamu wametenda dhambi usiku na mchana. Mungu akiwa mbinguni amekasirika, akawaachilia jua ili watu wageuke sasa wamlilie Mungu. Ukisoma maandiko katika Kumbukumbu la Torati, maandiko yanasema kama watu watatii na kushika maagizo ya Mungu, ataleta mvua kwa wakati. Sasa inamaanisha kama watu hawajatii, hakuna vile mvua itakuja kwa wakati. Na Mungu asifiwe sana. Hii mvua kuchelewa haimaanishi kuwa ni anga ilibadilika. Kuna kitu haiendi sawa. Kuna kitu haiendi sawa. Kipata watu wanakaa mpaka wanapitisha kamkutano, wanapitisha sheria, wanasema wanaume waoe wanaume, wanawake waoe wanawake. Mungu akiwa mbinguni anaangalia anasema hapa sasa kunahitaji kiboko. Na Mungu asifiwe sana. Hapa kunahitaji kiboko kama ile ya Sodoma na Gomora. Na Mungu asifiwe sana. Kama ile ya Sodoma na Gomora. Ile ya Sodoma na Gomora, mvua ilinyesha tu ya mafuta na kibriti ikawaka papu, moto ukachoma watu. Amen. Lakini sasa siongei mambo ya Sodoma na Gomora, naongea mambo ya yule aliyejenga safina anaitwa Nuhu. Mungu akiwa kule mbinguni akaangalia watu wametenda dhambi. Bila watu wametenda dhambi, wamekuwa vichwa ngumu na hawasikii. Akaambia Nuhu, sasa utajenga safina. Kaambia Nuhu utajenga safina. Alipomwambia utajenga safina, na akampatia measurement ya kujenga ile safina, na akasema tangazia watu, usijenge peke yako. Sasa Nuhu alikuwa anatangazia watu, nimepata habari mvua itanyesha na mvua itamaliza watu, kuna hatari inakuja. Sasa tufanye namna gani? Anawaambia hii safina ninajenga, mnisaidie kujenga, na mvua itakapoanza kunyesha tutaingia ndani ili tupone. Watu wanamchekelea. Wengine wanasema tangu mimi nizaliwe sijawahi ona mvua ikanyesha maji ikafika kiwango hii. Wengine wanasema kwetu tulijenga gorofa, nitapanda juu ya gorofa. Amen. Kila mtu alikuwa na mawazo tofauti tofauti, na baadhi ya watu walisema huyo mtu amekuruka. Baadhi ya watu walisema Nuhu amekuwa mwenda wazimu. But hakukuwa mwenda wazimu, ilikuwa ni message kutoka kwa Mungu. Sasa yeye akang'ang'ana, kang'ang'ana, akajenga, akajenga, akamaliza kujenga. Alipomaliza kujenga, basi mvua ikakaribia kunyesha. Mungu akashuka akamwambia, wewe na watoto wako na mke wako, nyinyi wote mtaingia kwa safina. Na kwa kila wanyama utaangalia wawili wawili ili kuhifadhi mbegu. So alikuwa anaangalia wa kike wa kiume, wa kike wa kiume ili kuweka nini? Mbegu. Basi walipoingia ndani wote, mvua ikaanza kunyesha. Mungu alikuja akafunga mlango, akaenda na ufunguo. Sasa mvua ikaanza kunyesha. Ilipoanza kunyesha, wale wa kuogelea walijaribu kuogelea hawakuweza. Wale walipanda juu ya mlima hawakuweza. Nayo safina ile ambayo Nuhu alikuwa amejenga ilianza kuelea juu ya maji. Watu walikimbia wakamlilia Nuhu wakasema, Nuhu, tufungulie, tufungulie, hatukujua, tunatubu, tusaidie. Anawaambia mwenye ufunguo ameenda nayo.
Mimi nilijenga, lakini kulikuwa na mwenye ufunguo. Mwenye ufunguo ameenda na nini? Na ufunguo. Amen. Ni sawa tu. Saa hizi vile tunasema tu, toa sadaka ubarikiwe. Tembelea madhabahu, inua madhabahu ikupiganie. Wakati mwingine wao unaona ni kama drama, wakati mwingine unaona ni kama kufaidisha bishop, kufaidisha pastor, ni vile haujaelewa mambo ya roho. Na Mungu asifiwe sana. Nimekuwa mahali nikasikia mtu anaongea ya kwamba mtu fulani alikuwa kwa kanisa hapa, alikuja mpaka kwangu kwa nyumba akasema, inaonekana bishop anakuombeanga na mapendeleo. Wacha nikuibie siri. Maombi ya Mungu haina mapendeleo, mtu asikudanganye. Siwezi nikaomba ati Pastor Johnson abarikiwe sana kushinda Pastor Waweru, ama Pastor Waweru abarikiwe sana kushinda Osinya. Mtu asikudanganye. Unless hiyo ni mambo ya uganga uganga. Lakini ya Mungu hapana. Baraka hutoka kwa Mungu. Na Mungu hubariki mtu kulingana na vile anapenda. Amen. Nimefurahishwa sana na mwaka huu, na mwaka huu ni mwaka wa baraka. Imefika mwezi wa tatu, nimepata watu wawili wamefanya mambo ile ambayo watu wa kwao hawakufanya. Amen. Amen. Sasa kama ni kwa masomo au wanatosha tuwaite profesa. Profesa. Amen. Sasa katika ulimwengu wa roho tutaita Stephen Omondi, yeye ni profesa. Tutaita huyu mwingine amekuwa ni nani? Martin. Tutamuita yeye ni profesa. Yaani amefanya mambo yale ambayo haijawahi fanyika kwa hiyo boma ama kwa hiyo jamii. Amen. Amen. Sasa wale mmetoa ushuhuda, mmefanya mambo yale ambayo hamjawahi fanya, hapo mna nafasi nzuri sana. Omondi, kama unaombanga nusu saa, anza kuomba 1 hour na kusaidia. Martin, kama unaombanga 1 hour, ongeza iwe 2 hours. Sababu maadui wamejua kumbe hapa kuna nuru gizani. Amen. Maadui si wale wanatembea tu. Omondi, kama hujasahau, kuna mapepo ile ilizuia babu wa babu yake asijenge nyumba permanent. Hiyo usisahau. Kuna mapepo ile ilizuia babu wa babu yake asijenge nyumba, yakazuia babu yake, yakazuia baba yake. Sasa yanaulizana saa hii, wewe ni nani? Amen. Nimefurahishwa sana mimi. Nilitamani hata mungeonyesha kapicha kidogo. Ile maono mimi ukuwa nayo, mtu aenda ajenge hata mawe moja. Mtu aenda ajenge mawe moja. Watu waangalie waseme alikuwa na maono na ameelemewa, amerogwa ama alijiweka kwa mambo yenye hawezi kufanya. But wewe mwenyewe mwenye maono unajua, nilipoanza sikukuwa na pesa, natafuta pesa, nitarudi kwa maono yangu. Amen. Nuhu alipoanza kujenga safina hakukuwa na material. But alikuwa anang'ang'ana, anaenda anatafuta. Bila wewe unatafutanga chakula, Nuhu anatafuta chakula ingine anaenda anajenga, anatafuta chakula ingine anaenda anajenga. Sasa wewe unafikiria ni kitu kidogo, ile itatosha wanyama wote, kondoo, punda, ngamia yote ndani, ndege, kuku wote, plus na yeye mwenyewe, plus ndovu ile ingine ya shingo mrefu hiyo, twiga. Amen. Ile ingine nasemanga kulu kulu kulu. Eh? Bata msinga na ingine eh? Ostrich. Eh? Tausi. Amen. Zote akaweka ndani. Sasa ukitaka ujue haikukuwa kitu kidogo, chakula walitoa wapi? Inamaanisha mpaka ilikuwa na chakula ndani. Amen. Sasa mvua ilipoanza kunyesha, watu walikimbia kwa Nuhu, lakini Nuhu akasema mwenye ufunguo ameenda nayo. Amen. Amen. Mwenye ufunguo ameenda nayo. Watu wakakufa. Wakakufa. Lakini Nuhu na watoto wake na mifugo wakapona. Wakakaa kwa safina. Walipokaa kwa safina, Nuhu hana uwezo wa kujua kama maji iliisha. Akatuma ndege wa kwanza ambaye ni kunguru. Kunguru alipokuja akapata nyama.
Akavamia nyama, akaanza kukula nyama. Akatuma ndege wa pili ambaye ndio njiwa. Akakuja akazunguka, akaona maji bado iko, akarudi juu. Naye Mungu kumbe anawaona. Mungu akavumisha upepo, maji kakauka. Nuhu tena akatuma ndege njiwa. Njiwa akakuja akachukua nyasi akapeleka, akasema hivyo ndio vile kulivyo. Naye Mungu akawa amemsahau Nuhu. Lakini siku ikafika Mungu akakumbuka Nuhu. Amen. Una maono umeandika miaka nenda rudi. Una maono umeandika miaka nenda kurudi. Nasema Mungu atakukumbuka. Aliyemkumbuka Nuhu atakukumbuka. Amen. Si maono tu. Hata CV umepeleka mahali, quotation umepeleka mahali, kazi haijafanyika, lakini hakuna ile bosi anakukumbuka. Nasema siku ya leo Mungu aliyemkumbuka Nuhu atakukumbuka. Amen. Mungu si mwanadamu aseme uongo. Akisema lazima atatenda. Akisema lazima atatenda. Akiahidi lazima atatenda. Amen. Mwanzo 8 mstari wa kwanza. Mwanzo 8 mstari wa kwanza.
Mwanzo 8:1.
Inasemaje?
Na Mungu akamkumbuka Nuhu
Na Mungu akamkumbuka Nuhu
na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwa pamoja naye
na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwa pamoja naye katika safina.
katika safina.
Amen. Hebu sikiliza. Mimi husema wakati mwingine ukisoma sikiliza vizuri. Ati na Mungu akamkumbuka Nuhu. Ina maana ya kwamba alikuwa amemsahau. Amen. Hakukuwa amemuacha, but alikuwa amemsahau. Na alipomkumbuka Nuhu, alimkumbuka na kitu chochote kilicho hai. Amen. Una biashara inaenda ni kama inataka kukufa lakini haijakufa. Kazi yako unaona ni kama inakufa lakini haijakufa, bado iko na uhai. Kuna mifugo uko nayo lakini haijakufa. Mungu akikukumbuka wewe, anakumbuka na chochote kile ambacho uko nacho na kiko hai.
Amen.
Hello.
Amen.
Chochote kile uko nacho kiko hai. Mungu akikukumbuka anakumbuka na hicho. Amen. Alikuwa amemsahau. Wewe hujaona umeingia kwa ofisi alafu mtu anasahau. Anaingia kwa simu, anaenda kwa simu, anaenda kwa simu. Akishamaliza simu anaingia kwa vitu zake. Alafu oh, kai, kumbe ulikuwa hapa. Sorry, nimekuwa nimekusahau. Kuna watu wamesahaulika na kuna watu hawakuandikwa kwa kitabu cha baraka. Kuna watu wamesahaulika. Nasema leo utakumbukwa katika jina la Yesu. Leo utakumbukwa katika jina la Yesu. Ati na Mungu akamkumbuka Nuhu pamoja na vitu vyote vilivyo hai. Wewe mtu mmoja unaweza ukasababisha boma yenu ifunguliwe. Wewe mtu mmoja unaweza sababisha boma yenu iinuliwe. Maana Mungu akikukumbuka wewe, amekumbuka na boma yenu yote. Mungu akikuinua wewe, ameinua na boma yenu yote. Kama unanipata sema ya. Haijalishi kuwa uko kwa hali gani. Haijalishi kuwa mambo yako yametitimia kiwango gani. Haijalishi kuwa magonjwa yanazungukia kwa nyumba yako. Ugonjwa ikitoka kwa huyu inaenda kwa huyu. Kama ni mke ni mgonjwa, ugonjwa inaenda off on, off on. Kama ni mzee inaenda off on, off on. Nasema Mungu akukumbuke. Aliyemkumbuka Nuhu na akukumbuke na aondoe magonjwa. Amen. Huenda ikawa ni amani hauna. Huenda ikawa umekosa amani kwa ndoa yako. Huenda ikawa umekosa amani kwa jamii yenu. Nasema na Mungu akukumbuke. Nasema na Mungu akukumbuke. Na Mungu akukumbuke. Kuna mtu aliahidi atakusaidia, mpaka waleo hajakusaidia. Ni kusahau alisahau, hajakataa Kukusaidia ni kusahau alisahau. Nasema na Mungu akukumbuke, na Mungu akukumbuke, msaada ukuje. Amen. Mzunguka unapata hakuna space. Amen. Mungu akukumbuke, urudie maisha yale ulikuwa nayo kutokea mwanzo.
Amen.
Amen. Haujanielewa? Nuhu hakuzaliwa kwa safina. Ndio ilikuwa ni nyumba self container, maana ilikuwa na kila kitu ndani. Ilikuwa inashinda hata self container, ilikuwa na shopping ndani. Lakini alikuwa kama mfungwa. Watoto hawakuwa na nafasi hata ya kucheza mpira. Watoto hawakukuwa na hiyo nafasi. Watoto hawakukuwa na nafasi ya kwenda kucheza na watoto wengine, maana walikuwa wametengewa, wako tu pale. Lakini siku ilifika, Mungu akamkumbuka. Mungu aliyemkumbuka Nuhu na akukumbuke wewe.
Amen.
Mungu aliyemsaidia Nuhu na akusaidie na wewe. Amsha huyo mwenye analala huyo. Mama, usinidanganye kuinama chini hivyo na pembeleza mtoto ndio kusikiliza vizuri. Mungu akukumbuka hata na wewe. Akukumbuke na wewe.
Amen.
Amen. Mungu akamkumbuka nani? Nuhu. Na alipokumbuka Nuhu, alikumbuka Nuhu na vitu vyote vilivyo hai. Baba, malizia kusoma.
Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua.
Akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua.
2. Chemchemi za vilindi zikafungwa.
Sitaki hata mbili. Hiyo moja tu inanitosha. Kumbe maji, unajua wakati mwingine ni majaribio kwa maisha ya mwanadamu. Maji ni majaribio kwa maisha ya mwanadamu. Wakati mwingine ukiona hata unajaribu kuvuka alafu umeshindwa, maji imekulemea, inakuanga ni majaribio. Kwa hivyo kwa lugha nyingine, Mungu alikuwa amepatia Nuhu mtihani. Na Nuhu akavumilia pale tu kwa safina. Mpaka Mungu mwenyewe akashuka akavumisha nini?
Upepo.
Upepo, maji akakauka. Malizia huo mstari wa pili.
Chemchemi za vilindi zikafungwa, pia na madirisha ya mbinguni, mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa.
Zikafungwa. Ikazuiliwa. Inamaanisha mvua ilikuwa inanyesha na chemichemi ilikuwa iko tu. Chemichemi ndio inaitwanga kwa Kiingereza. Ni lobere. Hiyo ni lobere, mumeanguka mtihani. Swamp. Amen. Chemichemi. Chemichemi ni mahali ambapo maji haishangi. Mungu na chemichemi hutoa maji. Chemichemi hutoa maji. Nimekuwa nikiongea na mtu jirani kule kwangu, nikikula naye mastori. Kamwambia mambo ilibadilika kwa sababu sisi tukiwa watoto tulikuwa tunachunga. Na kwa sababu ulisahau hukubeba maji. Sasa utaenda kwa chemichemi mahali popote na kakijiti tu unachimba unachimba unachimba, maji inaanza kutoka. Maji kisha anza kutoka unawacha. Unaenda unazunguka unazunguka unachunga, utarudi utapata ni kakisima na maji imekuwa safi. Unainama unaweka mdomo unakunywa. Leo hii hakuna. Ni watu wamekuwa wengi. Tatizo liko wapi? Dhambi imekuwa nyingi sana. Na Mungu asifiwe sana. Dhambi imekuwa nyingi. Kile Wakenya wanatafuta, kile Wakenya wanatafuta ni moto ishuke iwake. Nimeongea na kijana wangu jana akasema niwasalamie mlembe bosi. Na akaniambia hii sheria Kenya imepitishwa ima affect mpaka kule hako. Kuna rafiki yake mmoja wamejuana wakiwa huko yako Kitale. Huyo rafiki yake alienda na kampuni. Ile kampuni alienda nayo wamewasimamisha kazi wote. Wamesema Kenya mmekuwa na tabia mbaya, sasa mtaendelea kufanya kazi kwa hii kampuni. Wanaongojea kurudishwa Kenya. Akaniambia lakini upande wangu sione kama itani affect kwa sababu mimi nilikuja personal, sikukuja na kampuni. Na Mungu asifiwe sana. Sasa unaona ile Kenya wameleta. Unaona ile Kenya wameleta. Sasa Mungu akiwa mbinguni usifikiri anafurahia. Sababu ukisoma maandiko, alipomuumba mwanadamu alimuumba nani?
Mwanaume. Na alipomuumba mwanaume akaona amuumbie mtu mwingine wa kufanana na yeye ambaye ni mwanamke. Kwani alikuwa mjinga? Yaani ni sawa tu, Wandara, vile wewe unaweza toka kwako na mama na muachie watoto shopping, muambie saa 7 mtakula mchele na hii nyama, na jioni mtakula ugali na samaki, na kuna kuku hapo inatembea. Kunapatikana na mtoto mwingine kierera, naambia watu hapana, tuchinje kuku, tuchinje na hii vyakula yenye umesema saa 7 na lunch turarue yote saa 7. Alafu kwa bahati mbaya Wandera anaingia na mke wake saa ya jioni, watoto wamechinja kuku. Wewe unataka uniambie atacheka nao? Atawaambia nyinyi ni hatari, mnajua kuchinja kuku. Na Mungu akiwa mbinguni unafikiria anafikiria nini? Na anaona nini Kenya? Na Mungu asifiwe sana. Na si ati sheria inapitisha ndio mambo ianze. Mambo ilianza kitambo. Mambo ilianza kitambo. Saa zingine hata mimi huangalia watu wakiendesha magari wamebeba maumbwa. Nakumbuka picha ya mtu mmoja, mama mmoja alidivorce na mzee wake. Kwa na gari kubwa Prado. Akifika mama anamchukulia mizigo, anaenda kwa nyumba. Yeye amebeba mifupa yake ya ila amekula nyama kwa hoteli, anapatia umbwa pale. Akishapatia umbwa pale, hatakaa kidogo, hataenda kwa nyumba, hatakaa kama nusu saa. Sasa mama naye hana shughuli kwa sababu shopping inakuja, mama anaendelea kuipanga kwa friji, ingine anatengeneza kwa kupiga, anaandalia mzee chakula, anaona mzee anaangalia boma vile iko, umbwa vile iko. Sasa siku moja mzee kuingia na shopping, mama akakumbuka akasema, kai, saa hii maduka haijafungwa na mzee amesahau hajaleta nyanya. Mzee amesahau hajaleta nini? Nyanya. Wacha nikimbie nimfungulie geti aende alete nyanya. Ila aliona, hakuambia mtu, alienda tu kwa nyumba na kubeba mizigo yake na kuenda. Mungu akiwa mbinguni anaangalia, anasema watu wamegeuka, wameanza kutunga sheria zao, wameanza kufanya mambo ile ambayo sikuwaambia wafanye. Na Mungu asifiwe sana. Napata mwanaume, wacha mwanamke atoboe masikio tu na mapua aweke misumari, bila wanawekanga misumari. Lakini sasa unapata mpaka mwanaume ametoboa mapua ameweka misumari, macho ameweka misumari, kwa masikio ameweka misumari, nywele ameshuka ndio hiyo. Mungu akiwa mbinguni anaangalia anasema, kai, hii ni hatari. Sijui bila inaitwanga ndio kwa sababu naita ni kama misumari tu, kwa sababu sina dunga hivi. Nitaulizia mama ataniambia ni vitu gani inaitwanga aje. Alafu nitawaambia. Sasa Mungu akiwa mbinguni anakasirika kama vile alikasirika wakati wa Nuhu. Lakini Nuhu akiwa kwa safina alililia Mungu. Akasema, Mungu, hii maisha sijazoea na hii maisha sio yangu. Na Mungu, hata kama watu walikutenda dhambi, nimekaa kwa hii safina imetosha, naomba ukatende jambo. Na Mungu akiwa mbinguni akamkumbuka Nuhu. Mungu aliyemkumbuka Nuhu, nasema akukumbuke siku ya leo, nasema akukumbuke. Ashuke tu na avumise upepo tu, ashuke tu na avumise upepo. Akishavumisha upepo, mvua inyeshe, mvua ya baraka inyeshe kwa maisha yako, mvua ya amani inyeshe kwa maisha yako. Amen. Wakati mwingine unaweza ukatengeneza kama mkutano, nimeteseka hivi vya kutosha, ambia Mungu nikumbuke tu, ninaomba siku ya leo nikumbuke. Na Mungu asifiwe sana. Mwanzo 15 mstari wa 8 na 10. Mwanzo 15 mstari wa 8 na 10. 9 na 10.
Mwanzo 15 mstari wa 9 na 10.
Inasemaje?
Akamwambia, Unipatie ndama wa miaka mitatu, na mbuzi mke wa miaka mitatu, na kondoo mume wa miaka mitatu, na hua na mwana njiwa.
Akamwambia, unipatie ndama wa miaka mitatu,
Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, Akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hawakupasua. 11.
11.
Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. 12. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abramu.
Yes.
Hofu ya giza kuu ikamwangukia. 13. BWANA akamwambia Abramu, Ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake.
Aje?
Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
Amen. Anatoa nini? Sadaka. Point ya kusoma pale nimekuwa nataka uelewe usingizi. Usingizi ingine inaweza ikakuja kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kukufundisha. Wale wamekuwa kwa mkesha uliopita ulisikia nikisema nilishikwa na usingizi. Nikapewa message watu watoe sadaka mara ngapi? Ya mwezi wa kwanza, wa pili na wa tatu. Nashukuru Mungu maana hiyo tulimaliza vile Mungu alikuwa amefundisha. Sasa Abrahamu akatoa sadaka. Na hapo hapo usisahau unapotoa sadaka kuna wale wanakimbilia kuharibu sadaka. Abrahamu alikuwa chonjo, akawakemea. Naye Abrahamu akapata ujumbe. Hapo ndio mimi husema wakati mwingine sadaka ina nguvu. Na ukisoma story ya Nuhu, yule Nuhu tumekuwa tunaongelea, baada ya Nuhu kutoka kwa safina, alimtolea Bwana sadaka. Amen. Naye Bwana hakukula. Mungu alisikia harufu tu. Harufu tu ya sadaka. Niliambiwa na mtu mmoja, wale watu wanachomanga nyama sana hawakulangi. Ati huwa wanakula harufu. Sijui kama ni ukweli ama ni uongo. Na Mungu asifiwe sana. Ati hata yule mtu anapiga chapati sana huwa hakuli. Anakula harufu. Kuna uwezekano kumbe harufu ina nguvu. Maana Nuhu baada ya kutoka kwa safina alichukua kila wanyama wale wanono wanono, akamtolea Mungu sadaka. Naye Mungu akasikia harufu. Amen. Naongea, kuna mtu anaenda kukumbukwa. Wakati utakumbukwa, usisahau kumtolea Mungu sadaka. Haijalishi kuwa umekaa kwa safina miaka ngapi. Haijalishi kuwa umekaa kwa magonjwa miaka ngapi. Haijalishi kuwa umekaa chini ya mateso miaka ngapi. Siku ya leo nasema Mungu akukumbuke. Siku ya leo nasema Mungu akukumbuke. Alimkumbuka Abrahamu, akampatia mtoto akiwa mzee. Alimkumbuka Ana, akampatia mtoto kijana. Amen. Amen. Na akukumbuke na wewe. Na akukumbuke na wewe. Na akukumbuke na wewe. Kama unanipata sema ya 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 ya. Amen. Mungu akukumbuke kwa sababu ni agano aliweka. Na agano ya Mungu huwa haibadiliki. Na agano ya Mungu huwa inatimia. Chochote kile Mungu aliahidi kwa maisha yako lazima atakitenda, na yeye ni mwaminifu. Namalizia na Kutoka 2 mstari wa 24. Niombee mtu. Kutoka 2 mstari wa 24.
Kutoka 2:24. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Yes.
25. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia.
Amen. Mstari wa 24 unasemaje?
2:20.
24.
Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Amen. Mungu akasikia kuugua kwao. Kuna mtu anaugua. Kuna mtu ako kwa kipindi kigumu. Kuna mtu ako kwa hali ngumu. Siku ya leo na Mungu akukumbuke. Asikie kuugua kwako na akumbuke ahadi aliyoweka. Na akumbuke ahadi aliyoweka, aliyoapia Abrahamu, Isaka na Yakobo. Na atende jambo jipya kwa maisha yako, aondoe maumivu kwa maisha yako, aondoe kilio kwa maisha yako, aondoe maugonjwa kwa maisha yako. Amen. Mungu aliye mbinguni na akumbuke kuugua kwako. Haijalishi kuwa uko kwa hali gani, haijalishi kuwa wanadamu wanakuona aje, haijalishi kuwa unapitia kwa kipindi gani, haijalishi kuwa ni watu wangapi wamekuchukua. Nasema Mungu aliye mbinguni na akumbuke agano aliyoweka kwa maisha yako, ya kuwa wewe ni mbarikiwa, ya kuwa wewe utaenda mbali. Walisema hutajenga, mwaka huu uende ujenge. Walisema hutajenga, mwaka huu uende ujenge. Walisema hutapeleka watoto shule, mwaka huu Mungu akukumbuke upeleke watoto shule. Walisema hautaoa, mwaka huu Mungu akukumbuke, nasema na uoe. Walisema hutaoleka, mwaka huu Mungu akukumbuke, nasema uoleke. Walisema hutafanya kazi, mwaka huu Mungu akukumbuke, unaupate kazi. Amen. Mungu akikukumbuka, ile mambo yamekushinda miaka nenda rudi, utayafanya na siku moja. Amen. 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 Mungu akukumbuke ukanyage kanyage uganga na uchawi. Mungu akukumbuke ushinde wachawi wa kwenyu. Mungu akukumbuke uvunje laana ya kwenyu. Mungu akukumbuke uvunje madhabahu ya kwenyu. Amen. Si kwamba wewe uliandikiwa utateseka. Si kwamba wewe uliandikiwa utaishi kwa taabu. Amen. Ile kilio unalia, endelea kulia. Na Mungu atasikia kilio chako na ataona kuugua kwako. Na utaenda utajenga nyumba kani kwamba haujengi na kumbe unajenga. Utaenda utanunua shamba kani kwamba haununui na unanunua. Kuna watu hapa wana maono ya kujenga. Kuna wengine wana maono ya kununua gari. Kuna maono ya kununua shamba. Haujanunua. Nasema mwaka huu wa 2023 Mungu akukumbuke, Mungu akukumbuke, uende ununue shamba. Mungu akukumbuke, afungue tumbo lako. Mungu akukumbuke, afungue watoto wako. Kama unanipata sema ya. Ni mwaminifu. Alimkumbuka Abrahamu na Sara. Alimkumbuka Nuhu. Hana upendeleo. Ni mwaminifu. Hata kama watu hawajengangi kwenyu, wewe utaenda kujenga. Hata kama watu hawanunuangi mashamba, wewe utaenda kununua. Hata watu hawafanikiwi, wewe utafanikiwa. Amen. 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 Tengeneza kama mkutano. Bakia na neno moja ya kusema, shosho wangu ni shosho wangu yule. Yeye ni yule na mimi ni mimi. Hawakufikia hapa, mimi nitafika. Hawakuishi Nairobi, mimi nitaishi. Hawakununua gari, mimi nitanunua. Hawakununua ploti, mimi nitanunua. Hawakununua ng'ombe, mimi nitanunua. Imani. Moyo wako kubali na uanze kufanya mambo yale ambayo watu wa kwenyu hawafanyi. Uanze kufanya mambo ya watu wa kwenyu hawafanyi.
Wakisema watu wa miaka 50 wasimame pale, nitasimama bila uoga. Lakini narudi kwa shule. Amen. Narudi wapi? Kwa shule. Nashika shule. Shule. Amen. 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 Yule Mungu amenisaidia mimi nirudi kwa shule, akusaidie na wewe. Zile vitu unatamani kujifanya na usifanye, ile sehemu unatamani kufika na ufike. Anza kuandikwa kwa kitabu cha baraka. Anza kuandikwa kwa kitabu cha uzima. Anza kuandikwa kwa kitabu cha nyumba permanent. Anza kuandikwa kwa kitabu cha matajiri. Amen. Matajiri wasimame. Ya. Unainua mkono unasimama. Amen. Wakiuliza tangaza utajiri wako, waambie yangu baba analeta. Mimi ni mtoto wa baba. Mimi ni mtoto wa nani? Wa baba. Hujanielewa, si baba Raila. Baba yetu aliye mbinguni. Mimi ni mtoto wa baba. Mimi ni mtoto wa mfalme. Mimi ni mtoto wa mfalme. Kama amembariki Pastor Johnston, huyu Mungu mmoja tu amembariki nani? Mbona asibariki Pastor Njuguna? Mbona asibariki Osinya? Mbona asibariki Julius? Ulivyotenda Mungu wangu, ulivyotenda tenda tena. Na ulivyotenda Mungu wangu, ninaomba utende tena. Woi. Na ulivyotenda Mungu wangu, ulivyotenda tenda tena. Ni mwaminifu, hana upendeleo. But ukatengeneza kama mkutano uanze kujiuliza, kai, nilisikia mabati imepanda, nilisikia simiti imepanda, mimi nitajenga kweli? Amen. Hata school fees nitaweza kusomesha kweli? Wanzo unasikia kale kama wazo kako ndani mwako, elewa kuna kukufa unakufa, kuna kuanguka unaanguka. Lakini siku ya leo nimekuja kusema na Mungu akukumbuke, na chochote kilicho kwa maisha yako na kiko hai, na kitembee tena, na kitembee tena, urejeshewe tena, ukumbukwe tena. Amen. Mpaka uanze kuona. Mpaka uanze kuona. Sikukuwa na pesa na nataka kununua gari, na sikukuwa driver, lakini nilikuwa ninaona niko kwa gari, ninaendesha gari ya white, na nimeenda mpaka nimeweka parking, nimeshuka mpaka watu wanaulizana, na ulijua kuendesha gari lini? Kumbe ni kwa sababu ilikuwa wapi? Kwa kichwa. Ilikuwa wapi? Kwa kichwa. Kuna vitu ukianza kuwaza zinakujanga tu zenyewe. Ukianza kuwaza na kuamini zinakujanga zenyewe. Amen. Nuhu alianza kuwaza akiwa pale kwa safina. Tutakaa kwa safina hapa mpaka lini? Tumekaa vya kutosha. Na Nuhu anakumbuka mpaka anasema fulani alikufa, fulani akakufa, fulani alikufa, lakini si kupenda kwangu, ni kupenda kwao, walikataa kunisikiliza. Na Mungu, sasa mimi nitarudi lini kule chini? Nitarudi lini? But anaogopa kwa sababu ako kwa hewa. Amen. Hakukuwa chini, alikuwa wapi? Kwa hewa kule juu. Ukitaka uelewa Mungu ni wa ajabu. Anafunguanga njia pasipo na njia. Wakati mvua ilikuwa inanyesha, hii safina ilikuwa wapi? Yeah? Yeah? Ilikuwa chini. Sasa haikukuwa kwa hewa huko juu. Ilikuwa kwa hewa tu. Yaani mambo ya Mungu si kama ya mwanadamu. Sasa Nuhu hakuweka karatasi chini ama kimabati chini ati Mungu atainua maji na hii kimabati. Sasa hatuwezi tukajua aliibeba na ukubwa gani hapa chini. Sasa wale hawanielewi vizuri, enda chota maji kwa besheni. Enda chota maji kwa besheni. Alafu chukua kaunga kadogo kama kijiko moja, weka kwa kasahani, alafu weka juu ya hiyo sahani, utaona ikielea tu juu ya maji. Ndio vile mambo ilikuwa ya Nuhu. Sasa Nuhu hata alikuwa anaangalia huku ni bahari, huku ni bahari, na yeye ako juu ya nini? Ya maji. Kama Mungu alitengeneza mbingu bila nguzo na alikuwa peke yake tu, ndio itakuwa wewe kulipa madeni ile uko nayo. Ni vile tu haujaingia kwa maombi waambie Mungu nikumbuke. Ni vile tu haujatengeneza kama mkutano ukae ujihurumie useme hii maisha nimekaa si maisha yangu. Mimi si wa kukaa kwa nyumba kutokea asubuhi mpaka jioni, kutokea asubuhi mpaka jioni. Wenzangu wanatembea na njugu wanauza. Wenzangu wako kazini. Hii ofisi si kutengeneza hii ofisi nikae ndani hivyo. Nina vitu hapo za kununua, ni customer wako. Wenzangu wanaendesha wakibeba kutoka asubuhi mpaka jioni. Na mimi ninakaa kwa stage, ninarudi kwa nyumba nimebeba watu wawili. Hii si kazi yangu. Mungu ukiwa mbinguni naomba unikumbuke. Mungu ukiwa mbinguni naomba unikumbuke. Naomba unikumbuke. Ulimkumbuka Nuhu, ukamkumbuka Sara, ukamkumbuka Ana. Naomba unikumbuke. Naomba unikumbuke. Atashuka mwenyewe. Atashuka mwenyewe. Ukisikia mtu anatoa ushuhuda, wakati mwingine jiambie yule Mungu amekumbuka huyu. Huyu Mungu amekumbuka huyu. Na anikumbuke na mimi. Wale wametoa ushuhuda ni watu watatu hapo. Mwingine amesema kukula ilikuwa ni taabu. Sasa anakula bila anafikiria. Wana tabia ya Nuhu. Wote vile wametoa, sitaki ni indicate ni nani na nani. Wamekimbia kwa ofisi na sadaka. Hata mwingine ameleta bahasha leo, sijaifungua hata nijue iko na nini. Sema Bishop, nilienda nikafanya kitu fulani, bahasha yangu ndio hii. Wanakumbuka Nuhu alipotoka kwa safina, alitengeneza sadaka. Na Mungu alisikia harufu tu. Na hapo unaona umefika mwisho, hapo ndio mwanzo wa maisha mapya. Unajua Nuhu alipokaa ndani alikuwa anaona ajui anaelekea wapi. Ndio watu wamekufa wameisha, na mimi kwa hii safina sijui niko wapi. Message imekuja vizuri na Mungu akamkumbuka Nuhu. Meaning Mungu alikuwa amemsahau nani? Na kama Mungu alikuwa amemsahau Nuhu, lazima Nuhu kuna mateso alipitia. Kuna challenge alipitia. Kai. Mama Shahari sema nisimama hapa, atasimamisha gari hapa nichukue. Ni kama amenisahau amepita ama nini? Hii muda alisema akokona, hata kama ni jamu, hii imekuwa too much. Alafu saa kidogo nasikia, mzee uko wapi? Nika hapa. Pole. Nimesahau nikakanyaga mafuta nikapita mbio, lakini nimenyonga ninarudi. Nasema siku ya leo Mungu akukumbuke, Mungu akukumbuke, Mungu akukumbuke na atimize maono yako. Amen. Kuna watu hata wako na madeni zako. Si kwamba wapatangi pesa, hawakumbuki. Nasema Mungu awakumbushe, Mungu awakumbushe, Mungu awakumbushe. Unaweza ukashika hata karatasi uandike fulani 3,000, fulani 4,000, fulani 50,000, fulani 40,000. Si kwamba wamekataa kukulipa. Mungu aliyemkumbuka Nuhu na ashuke. Na Mungu asifiwe sana. Na Mungu akamkumbuka nani? Nuhu.
Na Mungu anakumbuka Nuhu kwa sababu amesikia kuugua kwake. Kuna watu wanaugua. Kuna watu wako kwa kipindi kigumu. Kuna watu wanaugua. Aliyemkumbuka Nuhu na akukumbuke. Amen. Mstari wa 24 huo Kutoka inanifurahisha sana. Ati na Mungu akakumbuka agano. Agano ndio agreement. Yes. Aliweka agreement. Aliweka agreement. Kijana, sasa uko na nyumba. Umefurahi. Sasa ni kuoa tu. Ama next step ni nini? Sababu uko na ng'ombe, uko na nyumba. Na Mungu asifiwe sana. Sasa Omondi, I'm sorry, lakini nakuanga na tuswali tu ujinga tu. Lakini kuna kitu nataka nifundishe mtu, kuna mahali ametoka na kuna mahali anaenda. Na usipochunga hii swali utaanguka. First born wako ni nani?
Trevor Ochieng. Diof.
Ana miaka ngapi?
22.
22.
Yes.
Wewe ukiwa na miaka 22 ulikuwa na nyumba gani?
Sikuwa na nyumba. Sikuwa na nyumba.
Hukuwa na nyumba?
Sikuwa na nyumba kweli.
Na ulikuwa unalala wapi?
Nilikuwa nalala kwa jirani.
Kwa majirani.
Yeah.
Ushago.
Ushago.
Sasa ukienda nyumbani unalala kwa majirani.
Yeah.
Na sasa kijana yako ana miaka ngapi?
22.
Umekosea. Kwani alizaliwa mwaka gani? Yes. Alizaliwa mwaka gani?
Trevor Diof.
Yule tunaongelea tu.
Diof alizaliwa 2001.
Bado umekosea. Bado umekosea. Pastor, sitakuuliza wewe. Sitauliza wewe. Nisaidie tu baba.
Yes.
Sasa nimekosea. Nisaidie baba. Lenas, muangeleshe kwa Kijaluo, mwambie anisaidie. Na mpaka tena unaweka masikio Lenas akusaidie. Imekuwa ngumu.
Hapo mama yake ndio alikuwa na hapo mama yake anaweza sema ukweli.
Woo! Sasa mniruhusu niulize kaswali kingine ka ujinga ka mwisho. Ama niwache tu. Ulioa mwaka gani baba?
2000.
2000.
Yeah.
Amen. Amen. Sasa wache tuachie hapo. Sasa hiyo watu wameanza kusikiliza. Main point imekuwa kijana yake amefanya mambo ile ambayo baba yake hajafanya. Baba akiwa na miaka kama hiyo hakukuwa kwa nyumba. Amen. Na hata kama alikuwa kwa nyumba ilikuwa ya nyasi. Na kijana yake ako kwa nyumba 22 mabati. Mita ngapi? Hapo nitakuangusha mtihani na kuanga fundi. Mita ngapi? Uchui. Kuna mita 2 na mita 2 na nusu na mita 3. Sasa inaweza kuwa hata ni nyumba ya mabati 50 na ni mita 2. Na inaweza kuwa mabati ya mita 3 30. Sasa gani itakuwa kubwa? Na pia tena style vile ilijengwa. Amen. Hapo na kuanga fundi yule ajue kusoma na kuandika, lakini anajua. Haya, sasa ukiangalia mambo kama hiyo, mzee unaweza ukaelewa unaenda mbele ama unarudi nyuma. Amen. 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 Si maajabu kanisa yote watashika maswali ile nimeuliza mzee, lakini hawatashika Mungu awakumbuke.
Tamanio la moyo wangu, na Mungu akukumbuke siku ya leo. Mungu akukumbuke siku ya leo. Mungu angalie kilio chako. Mungu angalie machozi yako. Mungu angalie machozi yako. Mungu akukumbuke leo. Amen. Leo hii nataka uombe maombi ambayo hujawahi omba. Waambie tu Mungu, unikumbuke. Una mkono wa kulia, unaweza inua mkono juu na uinue kidole moja juu. Useme Mungu ni wewe tu mmoja. Mungu ni wewe tu mmoja. Kesi yangu iko urgent. Kesi yangu iko urgent. Unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke. Ninaonanga akitenda. Ninasikianga akitenda. Unaweza simama kwa miguu zako na uanze kuambia Mungu, kesi yangu hii, kesi yangu iko urgent. Mungu umenisahau, naomba unikumbuke. Kuna watu wanakumbukwa. Tingiza hiyo kidole, tingiza ukizungusha ulimwengu mzima, ulimwengu mzima. Mungu akukumbuke. Kuna watu wanakumbukwa, kuna watu wanakumbukwa, kuna watu wanakumbukwa, kuna watu wanakumbukwa. Ah! Haujanielewa? Tingiza ukifungua kinywa chako ukisema kesi yangu, kesi yangu ni urgent, kesi yangu ni urgent, kesi yangu ni urgent. Wanadamu wamesema mimi sitafanikiwa. Baba yangu shughulika, shughulikia hii kesi yangu na Mungu akukumbuke. Hapa unakumbukwa, hapa unakumbukwa. Zungusha hiyo kidole yako, sema kesi yangu, kesi yangu, kesi yangu ni urgent, kesi yangu ni urgent. Nikumbuke nilipe madeni, nikumbuke nipeleke watoto shule, nikumbuke nipate kazi, nikumbuke. Oh, mwambie tu Bwana nikumbuke, nikumbuke. Ulimkumbuka Nuhu siku ya leo. Oh yes, oh yes. Mungu uliyemkumbuka Nuhu, kamkumbuka Meshaka, Shadraka na Abednego wakiwa katika tanuri ya moto, ukaona kuugua kwao, ukawakumbuka. Ulimkumbuka Abrahamu na Sara wakiwa hata wazee wakapata watoto. Oh yes, ukamkumbuka Hana alipolia kilio, ukamkumbuka. Kesi ya mtu iko urgent, kesi ya mtu iko urgent. Naomba wakumbuke, naomba wakumbuke. Kuna kukumbukwa hapo huko, hapo huko unakumbukwa, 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 unakumbukwa. Kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinatendeka, madhabahu yote inavunjika. Unakumbukwa, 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 unakumbukwa. Kuna nguvu zinatembea, kuna nguvu zinatembea. Tingiza hiyo kidole, tingiza, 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 tingiza. Nguvu ndio hizo, nguvu ndio hizo, nguvu ndio hizo, nguvu ndio hizo. Wakukumbuke na ukumbukwe, na ukumbukwe. Kipawa, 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 kipawa. Oh, mwambie tu Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Asante kwa kunisikiza. Asante kwa kunikumbuka. Inua sasa mikono zote juu. Mwambie tu Bwana asante. Asante kwa kunisikiza. Asante kwa kesi yangu. Asante kwa kesi yangu. Asante kwa kesi yangu. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Jehova. Asante Bwana. Oh, mwambie tu Bwana asante. Mwambie tu Bwana asante. Anakukumbuka, anakukumbuka, anakukumbuka. Nasema unakumbukwa, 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 nasema kuna kukumbuka. Unakumbukwa, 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 unakumbukwa. Mungu anakukumbuka, Mungu anakukumbuka, Mungu anakukumbuka. Kuna kuinuliwa. Kesi yako ni urgent, kesi yako ni urgent, kesi yako ni urgent. Unashughulikiwa, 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 unashughulikiwa. Oh, hiyo kesi yako, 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 hiyo kesi yako. Umasikini unaondoka. Umasikini wote unaondoka, umasikini wote unaondoka. Kuna nguvu za Mungu zinatembea, kuna nguvu za Mungu zinatembea, kuna nguvu za Mungu zinatembea, kuna nguvu za Mungu zinatembea. Kwa hizo mikono tu umeinua, kwa hizo mikono umeinua, mazingaumbwa majini, mazingaumbwa majini, majini yote, majini yote, majini yote, majini yote, majini yote, majini yote imekamatwa. Natuma moto, tuma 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 moto. Chapa yote, chapa yote, chapa yote, chapa yote, chapa yote, chapa yote. Musako umeanza, musako umeanza. Kesi inashughulikiwa, kesi yako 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 inashughulikiwa, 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 kesi yako inashughulikiwa, kesi yako inashughulikiwa, kesi yako inashughulikiwa, kesi yako inakushughulikiwa, kesi yako inashughulikiwa, kesi yako inashughulikiwa, kesi yako inashughulikiwa. Mungu anakukumbuka, Mungu amekukumbuka. Anakumbukwa, unakumbukwa, unakumbukwa. Nang'oa yote, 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 nang'oa yote. Roho ya utasa, roho ya utasa, roho ya utasa, roho ya utasa. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Madhabahu, madhabahu, madhabahu yote, madhabahu yote. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Imekamatwa, ndio hiyo, imekamatwa, ndio hiyo, imekamatwa, ndio hiyo. Kuna nguvu, kuna nguvu. Chapa yote, chapa yote, chapa yote, chapa yote, chapa yote, chapa yote. Hizo mikono umeinua hapo, umegusa moto. Oh yes, hiyo madhabahu ya utasa. Kufilisika ni utasa. Kukosa kazi ni utasa. Kukosa kazi ni utasa. Kukosa kazi ni utasa. Kukosa watoto ni utasa. Kukosa ndoa ni utasa. Ndio hiyo nimeikamata. Ndio hiyo nimeikamata. Ndio hiyo nimeikamata. Ndio hiyo nimeikamata. By power, by power. Chapa yote. Sema fire, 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 fire. La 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 la. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, inavunjika yote, inavunjika yote, inavunjika yote, ya umasikini, ya umasikini, ya umasikini, ya kujiua, ya utasa. Chapa yote, chapa yote. Kuna kuandikwa, kuna kuandikwa, kuna kuandikwa, kuna kuandikwa. Ay, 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 ay. Ndio hiyo, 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 ndio hiyo. By power, by power. Nimesimama kwenye madhabahu matakatifu. Nguvu za Mungu zilizo katika madhabahu hizi, na achilia zikafanye kazi, na achilia zikafanye kazi. Operation, operation, operation. Musako umeanza, musako umeanza, musako umeanza. Laana ng'oa, laana ng'oa, laana ng'oa, laana ng'oa, laana ng'oa. Ulivyomkumbuka Nuhu, wakumbuke wapendwa hawa, wamama kwa wazee, vijana wote wamekukimbilia. Jehova, naomba uwakumbuke. Ulivyomkumbuka Nuhu, naomba uwakumbuke. Ulivyokumbuka agano uliowekwa na Musa na wana wa Israeli, na ukawasaidia, ukasikia kulia kwao, ukasikia kilio chao. Sikia kilio cha wapendwa hawa, sikia kilio cha wapendwa hawa. Mapepo yote ng'oa, laana ng'oa, laana ng'oa, laana ng'oa.
Laana ng'oa, majini ng'oa, majini ng'oa, uchawi ng'oa, uganga ng'oa. Tunanyamazisha nguvu zote za giza katika jina la Yesu Kristo. Falme za waganga na wachawi tunanyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Wabarikiwe waingiapo, wabarikiwe watokapo, tangu sasa na hata milele. Wamekuja kwako, wamefungua vinywa zao. Sikia kilio cha kila mmoja. Kesi yao ni urgent. Wengine hawana kazi, wengine wako na madeni, wengine wako na madeni, wengine wako na madeni, wengine biashara imesimama. Kesi yao ni urgent. Ulivyomkumbuka Nuhu, naomba uwakumbuke. Ulivyomkumbuka Abrahamu na Sara, naomba uwakumbuke. Wasaidie siku ya leo ili wawe na ushuhuda kwa maisha yao ya kuwa wewe ni Mungu. Tumeona ukitenda kwa maisha ya watu wako, naomba ukatende kwa maisha yao wapendwa, naomba ukatende kwa maisha yao wapendwa. Nguvu za giza, nguvu za majini, ndoto mbaya zote, mazingaumbwa yote, mapepo ya kutuma na kujituma, tunaing'oa katika jina la Yesu Kristo. Wabariki na uwatakase, wainue, wewe ni Mungu. Mapepo mashetani funga, nguvu za giza zote funga, laana zote funga, laana za kina mama funga, laana za kina baba funga, laana za kina shosho funga, roho za waliokufa bila kufanikiwa funga. Kila mmoja umweke huru, wabarikiwe waingiapo, wabarikiwe watokapo, na kila mmoja aseme amen.